Yes, siku zote mziki mzuri ukiambatana na video nzuri basi mambo huwa yanakuwa mazuri zaidi. Diamond Platnumz anaendelea kutudhihirishia hilo kwa kuweka nguvu nyingi sana kwenye kazi zake. Hii ndiyo list ya top music videos za mwaka 2020 ambazo unatakiwa kuzitambua, na mimi ni Mr. MRAFICA, Mr. Africa wa Bona Vision Production. Karibu. Yes, listi hii ni kutoka katika mtandao wa Bona Vision Production ambapo mashabiki walipewa kipindi cha takriban mwezi mzima kupanga na kupigia kura music videos wanazozipenda na matokeo yako kama ifuatavyo. Namba 10, Harmonize, Ushamba.
Uoni ushamba, uoni.
Hii ni moja kati ya video ambayo imekuwa na ubunifu mzuri sana wa locations na nadhani itakumbukwa zaidi kwa tukio la kutumika kwa Diamond Platnumz fake ndani ya video. Namba 9, Alikiba So Hot.
Kama bahati sana.
Hii ni moja kati ya video nzuri sana ambayo imetumia mandhari ya ufukweni na video imekava kuanzia asubuhi mpaka usiku. Namba 8, Alikiba Mediocre.
Call me Kibaka, they call me King Kiba. Baba.
Japokuwa nyimbo hii ilikuwa inahusu vijembe na fitna za kimuziki, Alikiba hakusita kuipa nyimbo hii video inayopendeza. Namba 7, Rostam Kaka Tuchati.
Oi, naona mtandao unakatika upo
Ukiachilia mbali kwamba video ilikuwa ni ya budget ndogo sana, wazo la video kutoka kwa director Nicholas lilishangaza na kuvutia watu wengi sana. Nyimbo hii ilitoka kipindi cha COVID-19 na nadhani itabaki katika historia ya watu wengi. Namba 6, Rayvanny Amaboko featuring Diamond Platnumz.
Watoto wa bibi wanacheza kote mpaka
Kutokana na kwamba aina ya nyimbo ni ya kuchezeka, director Kenny alitendea haki kwa sababu kila set iliyotumika ndani ya video ili involve dances kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Namba 5, Ibra One Night Stand featuring Harmonize.
Kwanza mapenzi yamezaliwa Bombe, masongi kwenye
Director Hanscana ambaye ndiye director wa video hii huwa anachukua siku takriban 7 mpaka 10 kuandaa script ya idea kwa ajili ya nyimbo moja. Na ukitazama video hii ya One Night Stand, hakika idea iliyotumika ni kali sana kwa sababu inashabihiana na kile ambacho kinaimbwa kwenye mashairi. Namba 4, Tanasha Donna Gere featuring Diamond Platnumz.
Dona katika.
Hapa director Kenny na timu yake nzima ya Zoom Extra wanastahili pongezi kubwa sana kwa sababu set na final editing iliyotumika inashawishi sana macho yetu kurudi kuitazama video hii zaidi ya mara moja. Namba 3, Zuchu Cheche featuring Diamond Platnumz.
Mi amor, te amo.
Kwa sababu audio iliyotumika ndani ya nyimbo hii ina asili fulani hivi ya ugaibuni, video nzima imetawaliwa na miondoko mingi sana ya salsa kutoka nchi ya Spain. Ubunifu wa mavazi na utofauti wake umefanya video imekuwa nzuri sana. Namba 2, Diamond Platnumz Jeje.
Jaja, yo booty jaja.
Diamond Platnumz alishasema katika sanaa yoyote ubunifu ndo kitu ama kipaumbele namba moja kwake, na bila shaka ubunifu pamoja na quality iliyotumika katika video hii ya Jeje imefanya kuwa moja kati ya video bora zaidi kuonekana katika bara la Afrika kwa mwaka 2020. Namba 1, Diamond Platnumz Wa featuring Koffi Olomide.
Chumbani enesi unipatie.
Ndani ya mwaka 2020 Director Kenny ni moja kati ya directors ambao wamepata bahati ya kutengeneza hit videos, lakini hii ni kiboko yao kabisa. Video ni nzuri sana na imevunja rekodi nyingi sana mpaka sasa katika mtandao wa YouTube kwa videos zote zinazotoka za muziki barani Afrika. Orodha kamili ya top music videos kwa mwaka 2020 ndo kama unavyoiona hapo kuanzia namba 1 mpaka namba 20. Kumbuka kabisa kwamba chaneli hii ina deal na music video reviews. So ili ufuatilie mfululizo wa video zetu bila kukosa, hakikisha una subscribe ili usikose kazi zetu. Naomba tukutane katika video review nyingine. Mimi ni Mr. MRAFICA, Mr. Africa wa Bona Vision Production. Ciao.